Chafu. Ziara za ghafla naona zimeanza. Naona sasa hivi kuna issue ya kwenda Congo, DRC kule. Si kawaida na una mashabiki tunaamini kwa sababu wewe ni Mkongo, nyimbo zinaishi mpaka leo. Labda utuambie hii kubwa ni vipi? Mchakato ulikuwaje? Ilikuwaje ni mpaka connection kama hiyo ikakufikia ya kwenda Congo? Au ushawahi kwendaga Congo au hujawahi kwendaga kabisa?
Mimi najulikana nchi nyingi sana, ndio maana nasemaga ni finest East and Central Africa, maana yake Afrika Mashariki na Kati. Ukiingia kama Mbeya ukaanza kutoka nje ya Tanzania kupitia Kyela kwenda Malawi, Malawi nzima wananijua, Blantyre huko kwenye nyimbo zangu najulikana nchi nzima. Ukipitia Tunduma kwenda Zambia mpaka Zimbabwe mpaka South Africa watu wananijua nchi nzima. Lakini hizo nchi zote sijai kukanyaga, japokuwa huwa kuna request ya mapromota kunitaka niende kule, lakini huwa na condition zangu ndio niende kufanya show. Komoro wananikubali sana na wananitaka miaka na miaka, tunashindana kwenye condition zangu. Uganda, Kenya huwa naenda sana. Burundi, Rwanda sijai kwenda, lakini request za mapromota ni nyingi sana. Kongo sijawahi kwenda kama swali lako, na request zimekuwa ni nyingi sana, na wasanii wengi tu wa Kitanzania wameshaenda na huwa naona. So mimi ni mara ya kwanza kwenda Kongo, naondoka na ndege ya kesho asubuhi, napitia Nairobi, naingia Kigali, Kigali naingia Kongo. Ni show ambayo inaanza tarehe Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Ni show kubwa, ni festival kwenye uwanja, sio kwenye klabu. Ni festival. Kwa hiyo inakusanya wasanii mbalimbali wengi. Ndio maana ni siku tatu mfululizo, tarehe 26, 27 na 28. Jumatatu narudi hapa. So kwa nini nimeenda Kongo this time? Kwa sababu hizo condition zangu ziko vipi? Mimi ukinipigia simu, mimi natokea nchi fulani nataka show. Kabla sijakimbilia kwenye maokoto na kuuliza nchi gani, kama ni Malawi, nakwambia sawa, show yako ni aina gani? Ni ya kwenye klabu au ni ya uwanjani? Yani kubwa. Ukisema ni ya kwenye klabu, nitapeleleza kama hiyo klabu ina hadhi, kwa sababu unaweza kama mimi ni Mganda ukanitoa nije Dar es Salaam ukanipeleka kuimba kitambaa cheupe. Ushaelewa? So hizo show huaga sizitaki.
Okay. Una maana gani kusema kitambaa cheupe? Ni kwamba haina hadhi kubwa au inakuwa?
Yani ni small venue, yani ni eneo dogo. Mfano ukafanya show Kitambaa Cheupe au ukafanya Planet Sinza, ni sehemu ndogo. Sikatai kufanya show. Show yoyote inatakiwa kuheshimishe. Kiingilio kiwe na hadhi, matangazo kwenye radio na TV za eneo husika zikupromote kabla hujafika. So show kama Komoro nilishawaambia mkitaka nije, kwa sababu sijawahi kuja, ni lazima show iwe kubwa kama ambayo ya Kongo sasa ambayo naenda. Ningetaka kwenda Kongo show hizo za club ni miaka ningekuwa nimeshaenda. Kenya nishapiga show kubwa Nairobi mjini pale tuko na kina AY, Chanel kwenye uwanja mkubwa kama Kampala Lugogo Stadium, uwanja wao wa mpira kama sisi Benjamin, nishapiga Entebbe Beach watu karibu 10,000, Chanel watu 30,000. Nimepiga Jinja show kubwa na Marlon Yasha yule ganja planter kutoka Jamaica, kina Bebe Cool Jinja, show za uwanjani. Nishapiga Uganda Jinja, nikapiga Masaka na Uganda Telecom kama TCL, kampuni ya simu ya Uganda ndio iliandaa hizo tour. Kwa hiyo show kubwa nimezifanya sana Uganda na wapi na Kenya. So ukitaka sasa hivi niende Kenya kupiga show kwenye club, I can go, kwa sababu zile kubwa nishafanya nini? Nishafanya sasa na Koffi Olomide. Show yake ya kwanza Tanzania haijawa kwenye club. Sio nishana vizuri. Alifanya uwanjani. Wizkid alikuja Tanzania hapa, alifanya show Fiesta CCM Kirumba kama nakumbuka. Ni show kubwa akafanya na sisi hapa Kichonyama, ilikuwa Wasafi Festival, ni show nini? Kwa hiyo hata ukimleta sasa hivi Wizkid afanye show Kidimbwi is okay, kwa sababu alishafanya zile. Ndio maana ya kujibrand. Pantolanki alishakuja hapa kaimba sijui ni wavuvi, si ni Kidimbwi, sijui Kidimbwi. Hajawahi kufanya show uwanjani. Sasa mweke Wizkid hapa na Pantolanki, nani mwenye heshima kwa Tanzania?
Uwezi.
P Square walishakuja, letwa na East Africa TV na radio uwanjani, show kubwa. Baadaye wakaletwa na Fiesta pale Leaders Club, show kubwa. Sasa hivi P Square ukiwaleta kwenye show ndogo lakini yenye hadhi, kiingilio kikubwa, is okay. So condition zangu ndio Ndio hizo, nafikiri umenielewa vizuri. So Burundi, Rwanda request nyingi sana, lakini sijawahi kukanyaga, na mziki wangu ni countrywide. Nilishawaambia kama mnataka show iwe show kubwa ya uwanjani, hizo ndogo ndogo tutakuja kufanya next time. Kwa hiyo sinaga njaa tumbo mimi. So this time wa Kongo, kwanza kipindi cha Konki na Rayvanny kile nilitakiwa East Africa yote na hawa jamaa tukakubaliana kila kitu, lakini ikaingia corona, huo wakafunga mipaka. Walipofunga mipaka ikaende 2020 mimi nikapata ile kesi na Joseph Saga, nikawa busy mahakamani, simu yangu imechukuliwa, Instagram yangu imechukuliwa, nikatulia, nikapambana na kesi 2020 mpaka 21, nashinda kesi tu, nikaanza kuumwa. Nimeumwa mwaka jana mwezi wa 7, wakaniambia vipi, tunakuhitaji huku. Nikaambia afya yangu sio nzuri, nipeni mwezi mmoja. Ikapita mwezi wakanipigia, nikaambia no. Ikaenda ikaenda mpaka passport yangu walikuja kuchukua Dar es Salaam, kwa sababu niwaambia kama niko Mwanza nikiwa poa siji da, nendeni da, wakachukua passport yangu, tutakutana Arusha. Ili tukitoka Arusha ndio tuanzie Kenya, twende Uganda, twende Burundi, twende wapi. So nikawa bado naumwa, nikaambia siwezi kufanya show kwa sababu mmenipa hela, nikaboa mashabiki zangu. Be patient. So imefika time sasa ndio tunaanzia Kongo. Hii ni festival kubwa, naondoka kesho asubuhi kuiwakilisha Bongo Flava, kuiwakilisha bendera Tanzania, kumwakilisha Mheshimiwa Rais. Siendi kule kwenda kuzalilisha taifa, naenda kupiga bonge la show na watu wakae kwenye YouTube channel zao na YouTube channel yangu ya Mambas 24 TV. Matukio yote kuanzia airport mpaka natua kule watakuwa wanaona kwenye Mambas 24 TV.
Okay, safi sana Dudu Baya. Watu wanataka kujua labda pengine ni yale maombi ya Mwamposa ndio yameleta neema hizi, kwa sababu mara ya mwisho ulionekana pale kwenye madhabahu ya Mwamposa na ukiwa unaombewa pale. Lakini ghafla tukaona umepata madili manono. Juzi naona ulikuwa umeweka press na waandishi wa habari uliwaita na ukawa unaeleza kwamba kuna dili nono umekabidhiwa kwa ajili ya kufanya mambo fulani hususan katika shule, kugawa na sukari, vitu kama hivyo. Vipi kuhusiana na Kongo? Labda ni baraka za Mfalme Mwamposa, nabii.
Kila ninachokipokea huwa naomba Mwenyezi Mungu, wewe ndio uliniumba, ulinileta duniani niishi kwa furaha. Naomba neema na baraka kubwa. Hizi ndio neema na baraka kubwa. Siku zote ukimtegemea Mwenyezi Mungu, hata kama maadui zako watazuia vipi, riziki yako itakuja tu. Mimi nabaniwa nyimbo zangu hapa Tanzania kuchezwa, lakini Kongo wanacheza, Kenya wanacheza, South Africa. Mimi South Africa sije kukanyaga toka nizaliwe, lakini kule wanaoandaa show South Africa, wanazoenda wasanii wa Tanzania wananitaka kila siku. Sijawahi hata kukanyaga tu kwenda kutembea. Zambia, Malawi sijai kwenda kwa sababu na siku tu kuna hela yangu kule, kwa sababu condition. Kwa hiyo hizo baraka unazosema za maombezi ya Mwamposa ni maombezi ya Mwamposa ndio hizi. Ushanielewa? Ndio baraka zenyewe zimeanza kufunguka. Mwenyezi Mungu anatoa kwa wakati.
Okay. Diamond Platnumz alikuwa akitoa elimu fulani katika waraka wake wa Instagram na akawa anasema kwamba yeye ni msanii ambaye amejizatiti kwenye sehemu tofauti tofauti, kwa sababu yeye pale alipo ana sound engineer wake, ana DJ wake, ana stylist wake, Noel na vitu kama hivyo. Wewe vipi kwako? Unaondoka huko unaenda Kongo, kuna timu ya watu kadhaa ambao umewaseti kwa ajili ya kukusaidia labda DJ wako na nini, kwa sababu si kitoto show umetuambia itakuwa ni inafanyika kwenye uwanja na ni siku tatu mfululizo na kuna wasanii mbalimbali. Vipi wewe umejipangaje? Wala tunaona kuja baadhi bado na timu labda na madesa na nini, mbwembwe zile nakshi nakshi.
Kwanza hiyo show sio ya kitoto, ni festival kubwa, wasanii wakubwa wanaojua mziki wanakuwepo pale. Ndio maana nikasema siendi kuizalilisha Tanzania, siendi kujizalilisha, siendi kuwazalilisha mashabiki wangu, ni festival. Na ndio maana hii show tumeelewana toka mwezi wa 6 mwaka huu mwanzoni, tukamaliza mkataba, jamaa wakatoa advance, si ndio? Wakaanza matangazo mwezi wa 6 mzima, show ni mwezi wa 7 mwishoni, na huu mwezi wa 7 wote wako kwenye matangazo. Shanielewa vizuri, na kila kitu nakiona, wako serious. Festival siku tatu sio mchezo. La pili, hawa jamaa wakasema kabisa, sisi Kongo tuna utajiri wa wapiga bendi, tuna utajiri wa wacheza show. Huku tumesha, mimi wakaniambia tunaomba nyimbo zako unazo perform, nikawatumia playlist. Kwa hiyo kawaida ya wanamuziki sasa hivi duniani hapa, kwa mfano nilipokuwa Sweden na Finland, sikwenda na wanamuziki wa kunipigia, bendi ilikuwa kule kule. Kwa hiyo bendi inafanyia mazoezi nyimbo zako, ushanielewa vizuri, alafu unaenda siku moja kabla ya show mnafanya mazoezi na nini na ile bendi kama wacheza show. Na ndio maana unaona mfano wa Wasafi Festival unavyoona Mbosso kapanda na wacheza show wale, Queen Darleen kapanda nao, Zuchu kapanda nao, wacheza show ni wale wale, ila wanabadilisha mawigi na nguo ili kupunguza gharama.
Basi.
Kwa hiyo unaweza nikaandaliwa show Komoro, bendi ya kunipigia ikawa ya kule kule na wacheza show wa kule kule, wakafanyia mazoezi kazi yangu, nikifika tunakinukisha. So kule wameniambia sisi bendi ni full, itawapigia wanamuziki wote na wacheza show wapo. Kwa hiyo wewe njoo, tayari wanafanya mazoezi na mimi nimefanya mazoezi mwezi wa 6 mpaka wa 7. So hiyo sound engineer sio na nini inategemea, lakini kila mtu ana sound engineer wake, kuwa na DJ wako, sound engineer, cameraman wako, ni vitu vya kawaida tu, sio issue.
Okay, yeah, safi sana.